Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
That time tunaona H Girl umeachia video. Kwenye hiyo video bwana, kuna Kajala, kuna Harmonize. Sawa. Kabla tujaanza mbali, mwambie mtazamaji ni video inaitweje na wimbo unaitweje.
Wimbo unaitwa Nisamee Kajala, nimefanya mimi na Ngajupa. Yes.
Sawa. Naona mapokezi ni mazuri.
Yeah, mapokezi mazuri kiukweli. Yes.
Sawa. Tuanzie hapa. Kwa nini Nisamee Kajala?
Kwa sababu ni sakata ambayo lina trendi kuhusiana na Harmonize na Kajala kuombana misamaha. Kwa hiyo tukaamua tupite na hiyo idea kwa sababu licha tu ya wao, lakini kwenye familia au kwenye mahusiano, kwenye jamii zetu wengi sana wanakoseana. Kwa hiyo wanapokoseana sio vizuri kuwekeana vinyongo kwa sababu kuna maisha baada ya mahusiano. Kwa hiyo kitu kizuri ni kusameheana. Ndio maana tuka create kitu kama hicho, Nisamee Kajala. Yes.
Sawa. Tukitoka kwenye wimbo ambao umeufanya wewe, tukija kwenye maisha halisi. Kuna namna yoyote ulikuwa unaumizwa na kitendo cha Harmonize na Kajala kuachana?
Yes. Kwa sababu walishawahi kuwa kwenye mahusiano tuliwaona na walikuwa wanaenjoy, wana furaha, kila mmoja alikuwa anaona. Kwa hiyo baada ya kutengana kiukweli ilikuwa inawaumiza wengi sana. Hasa mashabiki wa Harmonize na mashabiki wa Kajala. Yaani wengi walikuwa wanapenda kuona ile couple inaendelea. Kwa hiyo baada ya kuvunjika, mioyo ya watu ilikuwa imepokea kwa masikitiko ile swala.
Tuiache mioyo ya watu. Kwako wewe uliumia?
Yeah, niliumia. Hasa nilivyokuwa namuona Harmonize anapata tabu kumuomba msamaha ili warudiane. Kwa hiyo nilikuwa natamani Kajala leo kesho amsamehe ili maisha mengine yaendelee, kwa sababu kuna makosa binadamu tunakosea na inabidi tusameane tunapokoseana. Yeah.
Sawa. Ni kipi wewe ambacho kinakuvutia kwa Kajala mpaka ukaamua uimbe nyimbo? Ni kama unamwombea msamaha Harmonize. Hukutaka kumfanya Harmonize ya move on, lakini unamwombea msamaha ili warudiane na Kajala. Kipi special ambacho wewe unakikubali kwa Kajala?
Kwanza kabisa licha ya kukikubali kitu kwa Kajala, kuwa na vinyongo yani kwenye mioyo sio vizuri. Kwa kama mnakoseana ni vizuri kukaa chini mkaongea mkayamaliza, afu maisha mengine yakaendelea. Yes.
Oh, hakuna unachokikubali.
Kajala namkubali ni star ambaye ana bidii kwenye Bongo Movie. Yeah, siwezi kumzungumzia sana lakini namkubali yani. Yeah.
Sawa. Na baada ya kuachia hiyo, kwanza baada ya kuachia audio, kuna mtu yoyote wa Konde Gang ambaye alikutafuta au ali appreciate ulichokifanya?
Hapana. Yeah.
Sawa. Ilikuumiza kwa namna yoyote ile?
Hapana.
Mapokezi uliyaoneje?
Mapokezi kwa mashabiki ndo yamekuja kututia moyo kiukweli. Na kama nilivyosema hatukulenga kwa Harmonize na Kajala peke yake, tulilenga kwa jamii au watu ambao wapo kwenye ndoa na mahusiano wote. Kwa hiyo Watanzania, yani kama tuliwatengenezea Watanzania kwa ujumla. Yeah.
Sawa. Lakini kwa sasa tunaona design kama wawili hao wamerudiana kweli bana. Wapo pamoja. Unahisi msamaha ambao wewe ulikuwa unamuombea ndugu yetu ndio chanzo cha wao kurudiana?
Siwezi kusema ndio moja kwa moja, lakini inaweza pia ikawa kweli kwa sababu nyimbo imeenda viral, mashabiki wametusaidia kufikisha ujumbe. Kwa hiyo inawezekana pia imewafikia hadi wahusika au walengwa. Ikatokea kitu kama hicho, lakini siwezi kukizungumzia kwa asilimia zote kwa sababu sina uhakika. Yes.
Sawa. Kwako wewe Harmonize ni msanii wa namna gani?
Harmonize ni msanii ambaye anapambana. Anapambana sana, ana fight, lakini pia baada ya kufanikiwa hajataka atoke peke yake. Kwa hiyo ndio maana tunaona anawainua wasanii wengine.
ndani ya lebo yake. Yes.
Sawa. Ni kama anakuinspire kwa namna yote ile.
Yes. Kutokana na uchapakazi wake na sehemu tofauti tofauti ambazo kapitia, tuliona alipitia BSS, aliambiwa ajui. Kwa hiyo kama angekuwa na moyo mdogo au moyo wa kukata tamaa, sasa hivi tusingekuwa tunamjua Ibra au Angela. Lakini kapambana, kasimama na sasa hivi anawasimamisha wengine. Yes.
Sawa. Kwa hizi komenti ambazo zinamzungumzia vibaya Harmonize ama zinazungumzia vibaya uhusiano wa Harmonize na Kajala, una lipi la kuongea?
Sitaki kuingia deep sana kwenye mahusiano ya mtu au kuhusiana na comment za watu, ila ninachojua mimi wao wenyewe wawili ndo wanajua ukweli na wao ndo wanajua upendo wa dhati au sio upendo wa dhati. Kwa hiyo tuachie tu wao wenyewe. Yes.
Sawa, hebu tupe vionjo vya Nisamee Kajala ili tuweze kuvipata.
Okay. Kwa sababu wimbo tulikuwa tunajibizana na Ngajupa, sasa naona hayupo, nitaimba sehemu zangu. Aka na ile video call ulimpigia ya nini? Baba yule ni mtoto wako, hainingia akilini. Na kumpigia usiku mtoto unamsumbua, ukaonyesha na zako ndombolo malawa shata. Kwanza unazidi nipa machungu unavyoleta drama. Harmonize mwogope Mungu, usijifanye unalalama. Tatizo maarufu uliopata ndio unakupa kichaa unaokuendesha. Yani wewe umeniaibisha, umenidhalilisha, alafu nishakuwa star kabla ya wewe. Yes.
Mbona kama unamkandia hivi?
Yeah, mimi nilisimama kama Kajala, alafu Ngajupa alisimama kama Harmonize. Lakini mwisho wa wimbo nilimwambia kwamba nakufikiria na nimekusikia. Kwa kuna mawili nimsamehe au vipi, lakini tunashukuru wamesameana, yeah, wamerudiana kweli. Yeah.
Sawa. Kuna lebo nyingi sana Tanzania. Kwako wewe ni lebo ipi ambayo unatamani hata ufanye nao kazi, basi hata kama ikitokea nafasi ya kusainiwa basi usainiwe huko?
Kwanza kabisa lebo zote nzuri kwa sababu kubwa na zinafanya vizuri, zimetoa mastaa, zikifanya jambo linasikika kwa uharaka, show wanajaza, wanaimba vizuri. Kwa hiyo sioni kama nina sababu ya kuchagua, kusema ukweli. Ikitokea lebo yoyote mimi nitafurahi tu kuwa chini yao. Yes.
Sawa. Kwa namna yoyote ile umeanza kupata matunda ya muziki unaofanya?
Yeah, matunda makubwa ni mashabiki ambao niko nao. Kwa hiyo hata kama nikiwa na jambo langu leo kesho nikilitoa kwa mashabiki inakuwa rahisi kuwafikia kwa sababu wameshanifahamu, nimejenga kama umaarufu fulani, ndo matunda makubwa. Kwa hiyo unajua mashabiki au umaarufu ambao unaanza kupata sasa hivi utakuja unizalishie hela kipindi cha mbele. Lakini kwa sasa hivi naweza kusema mashabiki ndo matunda makubwa nimeyapata kwenye muziki wangu. Yes.
Kwa dili dili za hela bado zijaanza.
Bado, ila Mungu atabless kidogo kidogo. Ndio.
Sawa. Una lipi la kumwambia sasa Harmonize na Kajala kutokana na wimbo ambao umeufanya wewe kwa ajili yao, una lipi la kuambia?
Nawapenda sana, nafurahi wamerudiana. Nawatakia maisha mazuri, waishi kwa amani, wasigombane tena. Yeah, Mungu akawabless kwenye mahusiano yao, shetani akapite pembeni. Yeah.
Sawa. Neno moja kwa Watanzania kuhusiana na kazi zako.
Watanzania nawapenda sana kwa sababu wamenishika mkono kuanzia naanza safari yangu ya mziki, sijulikani, naanza kufungua mitandao na followers mmoja. Sasa hivi watu mpaka 500,000 wananitazama, 400,000. Nawashukuru sana kusema ukweli, nawaomba waendelee kunisapoti, wanishike mkono, safari yangu bado changa, sijafikia bado malengo. Kwa hiyo wanisapoti ili siku na mimi nije kusapoti wengine. Ya kwenye mitandao yangu ya kijamii wasiache kunifuatilia, natumia H Girl Baby mitandao yangu yote ya kijamii. Ya.
Sawa, shukrani.
Asante pia, ubarikiwe.